Kwa hiyo jaribu kumuelewa basi. Hebu jaribu kuelewa hisia zake kwako, kwa sababu anapata shida sana kwa ajili yako.
Hivi wewe mama unajielewa kweli?
Najitambua na ndio maana nikaona ngoja nikuite nikupe hata ushauri kwamba umuelewe mwenzio.
Wewe nitia hapa huu ushauri au upumbavu? Yaani wewe unaungana na yule chizi mwenzio, mimi nimpende mamangu mkubwa. Yule si umri wa mamangu mkubwa yule. Mimi si ananizaa yule. Mimi naweza kutembea na yule. Hivi nyie hamuoni hata aibu kwa umri wenu? Hamuoni aibu?
Mimi nakushauri tu muelewe mwenzio, na yeye ana moyo yule.
Ah, bi mkubwa. Nilikwambia ukiingia kwenye mambo yasiokuhusu nitakuzalilisha, na naona ndo unachokitaka. Kakutuma ule mpumbavu mwenzio.
Mimi sina kushauri tu.
Hakuna cha ushauri. Nimewambia siwezi nikatembea na mtu ambaye umri wake umenizidi. Mimi namheshimu ule. Kwani niwaambie na nini? Kamwambie, sikakutuma. Kamwambie simpendi, simtaki, sijawahi kufikiria kuwa na mtu kama yule. Mi umri wangu, mbona mnapenda kunichanganya? Yaani muda wote mnaniharibia mudi, kila siku nakutana na nyinyi tu. Nikienda hivi wewe, nikirudi huku kibibi, huku maisha. Mimi mnataka niishi sehemu gani? Mnataka nifanye nini? Sasa natoa onyo mara ya mwisho. Wewe na huyo kibibi kamwambie yule anakuchukulia kama wewe mama yake mkubwa, ana nia kutoka na wewe, alafu sio kibenteni.
Mapenzi hayo mwanangu.
Mimi sitaki kufugwa, mapenzi hayo siyataki, najitafutia mwenyewe. Sasa endelea. Si anakutuma sana na kuchanganya, endelea. Afu ndo utakuja kujua Maskotimbe nani. Nitakuonyesha hadi wewe.
Mimi tena mambo tena ya mapenzi ya kuingilia mapenzi ya watu nimekoma, lisije likanikuta bure mtu mzima nikaonekana na mimi mtu mzima ovyo kama shoga yangu yule. Na ananiponza huyu naye jamani. Ukuaji tena mtu mzima tena nitaonekana na mimi ovyo ovyo.
Undugu kazi, urafiki pia kazi wewe. Nilikupa fursa ya kuwa ndugu lakini
Vipi mboi?
Fresh brother.
Sema kilichokuleta unatoatoa macho vipi?
Bwana, mimi nimekuja kumuulizia blaza Maisha.
Alokuambia hapa kwa Maisha nani?
Mimi nimeulizia ulizia tu huko, watu wamenielekeza mpaka nimefika hapa.
Sema shida yako.
Kwanza blaza, zamani yote yalotokea mimi nishasahau, yote yamepita. Yaani fresh aloganga si ndwele tupite yajayo. Si unavyosemaga? Sasa mimi bwana nimekubali kurudi kwa blaza Maisha, tuje tufanye kazi. Najua management kubwa, tuje tufanye kazi. Alafu pia mimi nilikuwa nataka na simu yangu blaza.
Unachokiongea unakijua?
Nakijua.
Una uhakika nacho?
Asilimia mia, 100% ya Andre.
So unaongeongea imradi upate simu. Simu yako hii hapa.
Asante sana.
Akija Blaza Maisha mimi nitamuelekeza. Sema nipe namba zako.
Surprise.
Taja.
Bwana, mimi namba zangu za TTCL 09.
Hii namba inapatikana?
Every time masaa 24 namba hiyo ipo hewani.
Taja.
09 72 21 18 37. Nimetimia mjomba?
Tasomana.
Poa basi.
Changamka basi. Kaza.
undugu kazi, urafiki pia kazi wewe.
Wewe vipi?
Kwani mbona unapenda kunifanyia hivyo mimi? Lakini shida nini? Yaani kila unaponiona mimi kama umemwona kunguru, kwani mimi sina thamani ya kupendwa? Yaani nina shida gani mpaka unashindwa kunipenda?
Kwa sababu unanikera. Wewe kila kona unanifuata. Kwani una shida gani na mimi?
Mimi Mungu katuumba binadamu sote kitu kimoja. Hivi shida nini? Hutaki kunisikiliza? Basi nisikilize hata kidogo ndo unihukumu. Kila ninapokusimamisha sikujui jina, sikujui nini, muda wote unakuwa mkali, umenipiga. Hivi mwanaume gani anakubali kupigwa na mwanamke?
Shida ni kwamba huna hadhi ya kuwa na mimi, ndio maana sikupendi, sikuhitaji. Hem, niangalie vizuri kwanza, nithaminishe. Una hadhi ya kuwa na wewe? Unaendana na mimi labda?
Mimi hivi unataka mimi niongee lugha gani labda? Lugha gani unataka mimi niitumie nikufikishie wewe ndio utanielewa? Maanake mimi sioni kama nina shida yote. Basi niambie shida kama lasi ninyoe, shida nini?
Labda nikuulize wewe vizuri.
Shida nini? Mimi usinifanyie hivyo, mimi nakupenda mimi.
Hem, niache huko. Alafu nishakwambia kaa mbali na mimi.
Macho kwenye dari silali, inakuja taswira kwa mbali, nimezimika kweli. Sitokusahau, hey, mama we, sitokusahau, hey, oh yeah, sitokusahau, hey, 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 sitokusahau, hey, mama we.
Shemeji.
Ah, shemeji. Ah. Yaani bora hata ulipofika. Yenyewe mgumu.
Ah, niambie shemeji yangu.
Hebu samani kidogo kwanza. Sasa sikiliza. Ngoja kwanza samani, umekuja mwenyewe?
Eh, nipo mwenyewe, nimekuja peke yangu.
Ah, afadhali. Sasa sikiliza shemeji. Yaani hapa nimekupigia simu. Yaani hapa nafikiri ungechelewa tu kidogo, ungechelewa kidogo tu ningekufuata nyumbani kwako. Yaani hapa nina bonge la umbea. Yaani umbea umenikaa hapa. Yaani mpaka mwenyewe nikikaa naona kabisa umbea huo unakuja unataka kutoka unarudi. Yaani nikasema nikavumilia, nikasema a mimi nikukaa na umbea wapi na wapi. Nibona nikupigie simu nije nikwambie.
Ah, nakusikiliza shemeji.
Napo nisikiliza kwa makini. Wewe unalalamika kwamba mume wako hajarudi na siku hizi tatu, si ndio?
Ndio.
Sasa kwa taarifa yako, mume wako yupo na watoto 2000 huko.
Watoto tena?
Yaani sizungumzie watoto wa kubeba mgongoni, yaani nazungumzia watoto wa kike waliozaliwa mwaka 2000, sio wewe. Yaani nakwambia uko anakula raha zake tu. Yaani wewe umekaa tu hapa lakini watu yaani wewe umekaa tu hapa lakini wengine huko wanakula vyao.
Una uhakika shemeji na wanasema?
Eh. Sasa mimi nikudanganye wewe? Yaani wewe nikikuangalia kabisa, nikikuangalia kabisa, nikikuangalia mwanzo mpaka mwisho. Wewe sio kuvaa kofia za 2000 hizo pale Mbagala pale. Hizi mpaka 800 800 500 nauziwa pale Mbagala pale. Haya madera si 5,000 kabisa hili. Sasa wewe ndio unakuja kuvaa haya viatu vya bukubuku kabisa hivyo. Ndio unakuja kuvaa wewe. Sasa wewe unavaa hivi lakini mwenzako kule anapelekwa shopping, ananunua viatu vya 30,000, nguo za 40,000, kofia za 80,000. Lakini sasa wewe hapo yani mimi kuangalia mpaka roho inaniuma kabisa, ni aje jamani, haki ya Mungu. Haki ya Mungu kabisa. Umeona sasa wewe hapo? Wewe mimi najua kabisa A to Z mwanzo mwisho. Yule jamaa unamhudumia. Yaani kuanzia kula, si kuvaa mpaka kulala. Yale yote anakutegemea wewe. Lakini leo hii anakuzalisha, anaenda kutembea na watoto 2000, anakuacha wewe unahangaika huku nyumbani huku. Haki ya Mungu yani jamani mimi yani.
Yaani shemeji, hilo unalijua wewe. Unavyomwona yule mjusi mume wangu nakaa naye kwenye nyumba yetu ya ulisi. Kula kwangu, kuvaa kwangu, kila kitu kwangu. Na unavyoniona mimi biashara zangu sasa hivi haziendi kwa sababu yake. Kila kitu ninachomfanyia aliziki mwanaume. Kwa hiyo ongea una hakika nao shemeji. Usiende kusikiza jua wewe inaniuma. Kwa sababu mwanaume anapata naye shida mimi afu ananiletea mambo kama haya ajabu ajabu. Ila tufanye hivi, ili nipate uhakika nipeleke.
Ah, mimi haki ya Mungu mimi ningekupeleka lakini sasa hapa nipo kazini hapa.
Si unafunga tu tunaenda mara moja.
Ah, sasa hapo kidogo hapo ungeenda mwenyewe maana nikienda kule naweza kutokea ugomvi. Yaani wewe nenda lakini kama hivi nimekuibia siri hapo. Usinitaje.
Oh. No, nachanganya. Ngoja tu niende.
Kwa hiyo Lakini ujumbe umeshafika. Naendelea kazi zangu hapa.
Undugu kazi, urafiki pia kazi wewe.
Lakini mimi nishamwahidi yule jamaa, siwezi nikamwangusha. Amenipa ujumbe nifikisha, nifikisha kweli. Watajua na wenyewe huko huko. Shenzi nini?
Ah, dada, sister. Samani pamoja. Mambo vipi?
Oh, inakuwaje?
Ah, safi tu, habari yayo.
Ah, safi.
Ah, samani bwana kwa kuchelewesha. Najua una safari zako, ila naomba unisikilize japo dakika moja tu au mbili kama utojali.
Nakusikia ndio maana nimesimama.
Basi sawa. Pia asante, nashukuru kwa kunisikia. Ah, chengine kuna kitu nataka nikwambie dada yangu. Najua mimi bwana kukaa na dukuduku moyoni siwezi. Sijui unanielewa? Basi naomba leo nilitoe dukuduku langu kwako. Ushanielewa eh? Ah, dukuduku langu kiukweli dada yangu nisikufiche. Kweli ndio mara ya kwanza tumekutana, umetokea ne, lakini kiukweli imetokea kukuelewa dada yangu. Sijui umenielewa? Uko mwanamke fulani hivi ambaye nikiwa na wewe unaswaga, yani hata nikitoka na wewe nini nadhani umenielewa. Kwa hiyo kama hutojali, nilikuwa naomba tubadilishane hata mawasiliano, mwisho wa siku tutawasiliana, ila ukweli wangu cha kwanza kabisa ambacho ninakitaka nimekuelewa dadangu, naomba saidie kwa hilo.
Makubwa haya. Sikia nikwambie. Sawa. Yaani kwanza nikikuangalia kuanzia chini nikikupandisha mpaka juu. Na hii michenicheni yako mwenyewe, hiyo nikuweke vizuri maana naona kama imekaa vibaya. Sasa sikia. Yaani wanaume wa design hii mimi sio soga zangu sana. Yaani kabisa, si unanielewa eh? Yaani kiufupi siwezi kuwa na mwanamume kama wewe. Upo. Kingine unanichelewesha. Nataka niende zangu huko kwenye mambo yangu. Kwa hapa kama unanipotezea muda tu. Kwa hiyo kwa heri. Kwa heri.
Mpaka kwenu na yakuta majamvi, wala zamini yanatoka machozi. Yeah. Yeah. Takusahau daima. Yeah. Oh. Sitokusahau. Hey. Mama we. Sitoku.
Moyo unanisikitisha, unafanya yako yajenga maisha eh. Ah. Njaa zitatuua hizi, unafikiri kana akili zetu hivi kuimba hivi?
Shemeji, afadhali nilivyokuona, maana nilikuwa nakusaka. Kabla ya yote, namtaka mume wangu. Maana ile siku ya tatu ulokuja nyumbani, ikaja siku ya nne, leo ya tano, namtaka mjusi wangu. Si unanielewa shemeji? Maanake wewe kama uchao umepitiliza, wewe kunguni mwenye vitanda vya watu. Namtaka mume wangu.
Ah, kumbe shemu. Bwana mimi shemu, kusema ukweli mimi mjusi sijui alipo. Huyo salamanda sijui guruguja is not accept. Yaani sijui alipo huyo mjusi shemeji yangu. Mimi unanionea bure. Kwa sababu gani shemu? Mimi muona mguu wangu ulikuwa mimi nitoke hapa nije kwako kwa sababu leo na siku ya tano inafika mimi sijamuona bwana mjusi.
Kwa hiyo wewe namba yangu ya simu hauna?
Shemu, call number is not available. Shemu mimi amenikuta makubwa nakwambia, umeniona hapa niangalie. Shemu, huyo kuna bwana mmoja huyo hatari nakwambia, usiombe kama treni.
Tuachane na hayo. Nampataje mjusi?
Mimi bwana shemu bwana mimi sijui alipo mtu wako bwana. Mimi unanionea tu bure.
Nikikujia kistaarabu uwaga tuelewani. Nikikuja kwa makelele hapa tunaelewana vizuri na bimaji juu tunaelewana. Kistaarabu tu namtaka mume wangu, namtaka mume wangu. Shemeji, namtaka mume wangu, namtaka mume wangu. Aya, namtaka. Sio umenielewa?
Mimi bwana shemu mumeo mimi sijui alipo.
Naona unanipotezea muda tu hapa.
Wewe shemu
Na namtaka.
Undugu kazi, urafiki pia kazi wewe.
Nilikupa fursa ya kuwa ndugu, lakini umedhuru familia yangu. Wewe rafiki yangu, umeharibu maisha yangu. We vipi nikuamini?
Wewe kulikuja? We mshashambe. Mbona tupita maniga kama utujui? Sogea hapa. Sogea hapa, sio unajivuta vuta. Wewe mwanetu vipi? Mitikasi yako ipo vipi mwanangu, mipango yako? Kwa sababu mimi naona sikuelewi ndugu yangu. Siku zinakata, masiku yanaenda. Mimi nafikia stage sasa hivi sina hata hela ya kula, niangalie nilivyo mwanangu ninavyopauka. We kila siku mipango, mipango. Mipango yako iko vipi? Nakusikiliza wewe mwanetu, unanipotezea muda.
Ongea ulichoniitia.
Ah, okay, ngoja niongee nilichokuitia. Mimi bwana, kwa sasa hivi acha nikupangilie mindonga misondo yangu mimi. Mimi bwana nimeamua nirudi kwa maisha. Kwa sababu mimi kilinilamba mwanangu. Mimi nimepigwa sana mabao ujue. Afu nikija kuangalia wewe mshamba mtaani unapeta tu mwanangu, uhakika unapita huku unatokea huku unapita huku unatokea huku, mipango yako ieleweke. Mimi nimerudi kufanya kazi na maisha. Wewe kama unaona bado mipango yako haijakaa sawa, endelea kuzurura zurura mitaani. Utakapoona mipango yako imekaa sawa mwanangu, utakuja kwa maisha tufanye kazi. Ah, kuba babake. It is over.
Undugu kazi, urafiki pia kazi. Wewe nilikupa fursa ya kuwa ndugu, lakini umedhuru familia yangu.
Sasa ndugu yangu bwana Kani, mimi nadhani unaukumbuka uwanja wa hukumu.
Na ukumbuka kwa sababu hiyo yote mitaa yangu mimi nikiwa na stress zangu nini nakuja napoa hapa Kinyamwezi.
Sawa, na mimi lengo la kukuita hapa ndugu yangu ni kukwambia kwamba mazingira yetu haya ambayo tunayafanya, sawa, nimesha seti michongo kila kitu, mambo nimeweka sawa, japokuwa kuna na kimya, lakini ndo nilikuwa nahangaikia mambo nyenye, maana naona mpo jii sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa na seti michongo, nimeweka michongo yote vizuri. Nadhani next week inshallah, kwa uwezo wa Mungu tutaingia location.
Eti next week.